Yesu Kristo aliye hai. Nataka kwanza tujue huyo Mungu tunaongea naye na ahadi zake zile kwa Biblia zinasemaje. 2 Corinthians 1 chapter 1 verse 20. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Very quickly. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ, and so through him the amen is spoken by us to the glory of God. Neno la Mungu ni ukweli na amina. If he says he will bless you, he will bless you. Amesema ya kwamba utaishi miaka mingi, utaishi. Amesema health is your portion, take it as it is with no doubt. You will not die, you will live to testify the goodness of the Lord in the land of the living. Take it as it is. Umebarikiwa utokapo unaporudi. Take it as it is. Believe. Wanaomwamini Mungu wanaweza fanya mambo makubwa mpaka watu wanashangaa. God hates doubts. Ulimwamini na ukamkiri na kinywa chako kuwa mwokozi wa maisha yako, na mwisho upate uzima wa milele. It is that way. Walk in that journey of believing and knowing one day utaurithi ufalme wa mbingu na utii neno lake. It will come to pass. Sema amen. Roho ya mashaka, hakuna kitu baya kama hiyo, sababu tutaangalia mambo mengi na watumishi wengi na mambo yale watu wote walioamini Mungu na wakafanikiwa katika safari yao. Sema amen. Numbers 23:19. Numbers. The book of Numbers 23:19. God is not a man that he should lie, nor a son of a man that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Mungu sio mwanadamu anene uongo. Iwapo ameahidi atatenda, atatenda. I'm telling you the character of God I'm talking about. I don't know any other God. Najua Mungu ambaye muumba na mbingu, ahadi zake ni amina, na akisema amesema, na hadanganyi na habadiliki. Yote amesema hapa kuhusu watoto wake ambaye ni mimi na wewe, ya kwamba tutabarikiwa na yote amenena, tukiamini tu, hakika inatimia katika maisha yetu. It will be manifested in our life. Sema amen. We serve a God who does not lie. Wanasiasa wanasimamanga, nitajenga, nitafanya, they lie. But God will never lie. He will never lie. Saa hii mimi naweza kuambia kesho nitakupea 1,000. Nani ameamini nikisema nitapeana 1,000 nitapeana? Why do you believe? Sababu unajua naweza. Naye the moment kama mwanadamu unamwamini na hata utamkumbusha. Naye Mungu ambaye anasema yeye si mwanadamu adanganye, kwa nini usiweke moyo wake wote hapo na mawazo yako na umwamini na ufunge masikio? You don't entertain negative energy. Negative energy means spirit of discouragement, spirit of doubt. Don't close your ears, walk and believe. God will manifest in your life. Mungu atajidhihirisha. Lakini sisi wanadamu tunafungua masikio when we get discouraged na tunaigiza roho ya doubt. Mungu hawezi jidhihirisha. You start comparing. Una compare hii kama ni ugonjwa fulani hakupona, hata mimi ni gumu. Shauri yako utaondoka. And let me tell you, ile mdomo una confess. If you confess defeat, the defeat will come. If you confess success and you study the word of God, no weapon fashioned formed against me will prosper. That is it. Stick at it is, no doubt. Hakuna silaha imetengenezwa kinyume na mimi itafanikiwa. Walk with that word of God, believing.
Hakuna adui, waganga, wachawi watakuwa nasikianga hawa wanajiita Saikurus, Gune, sijui Bele, sijui wapi, Sibawanga, bure kabisa huko kwenu. Na waambie wakuje ni bure kabisa. They are useless because neno linasema hakuna silaha itakayotengenezwa juu yako itafanikiwa. Stand with that word, walk with that word. Imagine Mungu anagojaga tukiri naye anafanya. Hakuna siku Mungu ata manifest kama wewe hujakiri. The word must go before us. We declare the day before the act. Siku hii mi ni mbarikiwa. I'll have God's favor. You speak before the hujachukua hatua. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unaamini hii neno. Na yale yote imeandikwa si juu ya wanyama. Sioni ng'ombe iko hapa, sioni busi, ni sisi wanadamu tumeumbwa na mfano wake. Lakini hatujui kutumia hii neno vizuri, na ndio tunagandamishwa na shetani na mashida na mastress. But if you know long life is my portion, good health, mambo haya yote imeandikwa, na useme na kinywa na uondoke naye kwa imani bila kusikia sauti ingine. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mark 11:24. The book of Mark 11:24. The topics about believing in God and the victory you get. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe. Underline the word believe. After asking in prayers, believe that you have received it and it will be yours. When you come here, even when I call you nikuombee, unakuja na mashaka, imagine you'll go the way you came. But if you believe, it is mine. Even this word as I preach, if I mention a scripture, unaichukua na unaichukua kama yako. Bwana asifiwe. Utakuwa na ushindi katika maisha. Believe. Yani, therefore I tell you, and listen, haijaambiwa some issues, whatever. With God all things are possible. As we go on, utaona hii neno kuamini linafufua mpaka maiti. If you believe, I wish you can know Mungu anafurahiaga aje ukimwamini. Juzi nilikuwa naongea na my wife, nikamwambia I have some project, na akapropose maybe focus with one, but I answered her, I'll go concurrent with them. And by God's grace, none of them have stopped. I believed. Niliamini. She mean well, maybe she think I'll be overwhelmed. But I told her, I believe. And they are all ongoing. Because the one we serve is the owner of gold and silver. I walk with the word. Haggai 2:8. Gold of silver belong to? Who am I to God? I'm his son. So I will never lack. I walk with that word. Na nikishika naye anaona huyu mtoto ashanena, sitamwaibisha, let me bless. Sema amen. Mungu anangojaga sisi neno lake tuliweke na tulinene afuatilie. Bwana asifiwe. Basi kitu ya kwanza ni kuomba na kuamini, naye yote tumeomba tutaipokea. But the problem with Christian is believing. They are full of doubt, comparison na mambo mengi, itawezekanaje? Na ndio wamekaa kwa poverty ya kiroho na hata ya kimaisha. Familia yetu, you start comparing yourself. Kwetu baba yako amesoma, baba yako hajainunua gari, how? Na wachana na baba yako, yeye ni yeye, wewe ni wewe. Sema amen. Walk with that one because unajua neno.
Tembea na hiyo neno kwa imani na hakuna kitu utapasua limit. Hapo hawakufika. Nasikia wimbo inaimbwa hapo, baba yetu hawakufika, si tutafi. Hiyo ni kuamini. Ama sikiaga wimbo mnaimba hivyo? Hali aciari itũ matakinyire, mahali wazazi hawakufika, si tutafi. Baba yako hakujenga nyumba ya ghorofa, wewe utajenga. Hakuenda ng'ambo, wewe utaenda. In the mighty name of Jesus, because you believe. Let me tell you, you can do beyond if you believe in Jesus. Mungu anatakaga tu uwe ananiamini ndio nitatembea na wewe. Wewe uko na mashaka. Mashaka ni ya shetani na imani ama kuamini kwa nani? Kwa Mungu. Mashaka haiwezi tembea na kuamini ama kumtumainia Bwana, haiwezi. Lazima uamini Mungu ndio mtembee na yeye. Mimi nikikwambia juzi tuliwaitisha watoto, mkatuaminia watoto, si wamefurahia? Mkikosa kuwaamini, kutuaminia, hawangekuwa na ushuhuda. It is so simple. Mungu umeniamini nitembee naye katika hii safari, katika ugonjwa wako, katika hii hali, katika mashida, katika nini, tutembee. Hawezi kuaibisha. Atatembea na wewe na utakuwa na ushuhuda. Ushuhuda ni victory. But the spirit of giving up, mambo ya kucompare, mambo ya kutoamini haikuangi mzuri. Believing in God's word, listen, it's meditating upon his promises. Una meditate neno lake na inakusik. Kama mimi nikiomba na kuanga, sababu naamini hii neno ni neno lililo hai na nikilinena litafanya kazi katika maisha yangu. And when you meditate the word of God, Joshua aliambiwa neno hili lisitoke kinywani mwako. Sikiza. Na unafanyapo hivi utafanikiwa sana. You're going to prosper. He walked with the word of God as it is. He went with it proclaiming. Alienda akinena neno la Mungu linanena hivi, linanena hivi. Shetani ukinena neno la Mungu huondoka. Alijaribu Yesu akamwambia limeandikwa. Yesu naye akamwambia imeandikwa. Sio mkate inaweza fanya mtu aishi. Yesu alishinda ama hakushinda? Alishinda shetani na hakumshinda maneno bure, ni neno. Ushindi wako uko katika neno. Yesu katika jangwa ile ya 40 days, kama hangekuwa anajua neno la Mungu, angeshindwa na shetani. Na shetani haogopangi mtu, shetani haogopi bishop, shetani haogopi apostolo, kama Yesu mwenyewe anamjaribu. Bwana asifiwe. Ni nani hata jaribu? Lakini ukiwa unajua neno, utamkanyanga na utasonga katika maisha ya wokovu na maisha haya tuko katika dunia. Sema amen. Mark chapter 9. Naenda tu kusoma neno ndio upate ufunuo katika jina la Yesu. Mark chapter 9. Huyu ni mtoto mmoja alikuwa na pepo ya kuanguka. Mnaitaga Kiswahili mnaita kibaba, Kisunguli, Eli what? Ehe. Kikuyu, Kifafa, Kikamba, Mukebe. Inaitwaje? Kiembu. Iko na majina mengi, Masai, you know we are all here, all tribes. Sisi tuko hapa wote na lugha yetu ile Mungu ametupea. Lakini hiyo whatever inaitwa, sikia vile inasema. Therefore, hatujafika hapo. Mark 9, chapter 9, 9 verse from 21. Tuanzie 21. Ni historia mrefu utajisomea, lakini twende 21. Lakini let me just explain. Huyu ni mtoto alikuwa ameletwa kwa wanafunzi wa Yesu watoe pepo ya kuanguka, lakini walipomlete wanafunzi walijaribu kukemea, haikutoka. Yesu akapelekewa. Lakini nataka kusikia hawa waliopelekea Yesu huyu mtoto maswali atakayouliza. Jesus asked the boy's father, akauliza baba yake, how long has he been in like this?
From childhood, he answered. Yesu akauliza baba ya mtoto, huyu mtoto amekuwa akianguka kwa muda mrefu, kwa muda gani? Baba yake akasema kwa muda mrefu. It has often thrown him into fire or water to kill him. Hii imekuwa ikimwangusha saa ingine kwa maji, kwa moto, ndio imuue. Ehe. But if you can do anything, take pity on us and help us. Lakini Yesu, kama unaweza jambo lolote, tuhurumie tu na ukaweze kumponya. If nasikia vile wanaweza, kama unaweza. Everything is possible for him who believes. Yesu akamjibu, kila kitu inawezekana kwa anayeamini. Nataka usikie hiyo jina. Kila kitu. Na unajua unapenda Biblia sababu haiongeagi ati hii itaweza, hii haiwezi. Everything. Kila kitu itawezekana kwa ule anayeamini. Listen. Immediately the boy father exclaimed, I do believe, help me overcome unbelief. Mimi naamini, lakini Yesu nisaidie roho ya kutoamini niweze kuamini. Nataka usikie. Sababu Wakristo wengi, hata wakati kuna ukombozi hapa, hata kuna kitu mambo mengi yanatendeka hapa, wengine ni mashaka. Na utakaa na mapepo, utakaa na mashida kwa sababu ya mashaka. Unakuja bila imani. Yesu akasema, when Jesus saw that a crowd was running to the scene, he rebuked the evil spirit, you deaf and mute spirit. He said, I command you, come out of him, never enter him again. Yesu alipoona tu vile wanakuja, alikuja akachukua hatua, akaambia pepo, wewe pepo ya kuangusha huyu mtoto na yale yote unafanya leo hii na kuamurisha. Na hakuna jina lingine angeamurisha, yeye ni Yesu. Jina la Yesu limekuja baada ya Yesu kuondoka, akatuachia nguvu na mamlaka kwa jina lake. Wakati hiyo yeye alikuwa anatoa nguvu kwa Mungu, akaamurisha pepo, na sababu yeye alikuwa na uwezo na mamlaka, ikatoka. Ni kwa sababu ule alisema nisaidie, ninaamini, lakini kama kuna kitu naona imebaki, nisaidie kuamini kabisa. Sema amen. The spirit shrieked, confused him violently and came out. The boy looked so much like a corpse that many said he is dead. Unaona deliverance ikifanyika hapa? Si kuna mtu analala utafikiri amekufa. Na anakaa hapa. Pepo ilipotoka akawa amesirahi. Akaconfess. He confessed. Alipo confess, Yesu akafanya nini? The spirit shrieked him. Okay, he confessed. Let's go to the other one. But Jesus took him by hand and lifted him to his feet, and he stood up. Lakini baadaye pepo kutoka na ikamwangusha chini, Yesu akawa amemwamsha. Even there are people who normally say there is no deliverance. That's exactly what happens here. Unaonanga mtu ndio hiyo akiamka anashindwa alikuwa wapi, kwa sababu amekuwa delivered, amekuwa healed, ametendewa, kwa sababu alikuja hapa akiwa anaamini. Let me tell you, those people who are delivered here, hata naambiaga Mungu amekuja akiamini. Mimi kuna mtu anaekeleaga mkono hapa, hata Mungu ananiambia toka, achana na huyo. Huwa anakupima. There are those people when they hear there is healing and deliverance, they come fully, fully prepared, believing with no shadow of doubt, they receive healing. But if you come here, take it like a joke, you will remain like that. Kuna watu wanafungua hapa na vifungo mingi sana wanaoamini. Even this thing you call deliverance and healing, it does not work with everyone. It is only the one, as an individual, the one who believes. Sema amen. If you go to Jesus, if you come in the altar believing, imagine the Bible says, whatever you ask, you will receive. Lakini kuna karoho kanakuwaga ndani ya mtu na ni spirit ya shetani ya doubt. Na sana sana wakati unaona Roho wa Mungu anafanya operation, kwa nini watu wengine wanabaki vile vile? Kwa sababu That person is not prepared na hana imani na hajaashiria moyo wake. Unakuta roho wa Mungu halazimishangi mambo. Let me tell you, you can struggle in life and God will not intervene until you believe in him. That's the time he's going to manifest himself. God is watching, struggling, but the spirit of doubt, spirit of doubt, opposite of believing is doubt. The book of James chapter 1, verse 6. I want you to listen. Although nimeisoma hapa kwa hii madhabahu mara mingi. Na mimi nahurumianga watu wa mashaka. Mimi ukiniambia kuna kitu Mungu hawezi, tunakosana. And I will not listen to you because I know he can do beyond exceedingly. He can do beyond. Anaweza fanya zaidi ya yale unawaza. Sema amen. Ehe. But when he asks, he must believe and not doubt. Because he who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. Ukiomba lazima uamini, lakini usipoamini ni kama vile upepo unapeperushwa baharini na mawimbi hizo. Sikiza. That man should not think he will receive anything from the Lord. Hakika Mungu anakuambia ukienda na mashaka hakuna kitu utapokea. Day after day, week after week, month after month, year after year, you remain like that until the day you believe. Ehe. He is a double-minded man, unstable in all he does. You are unstable. We unaona mara pesa, unaona watu wenu, unaona you start comparing. Na Mungu apendagi hivyo. Ukienda kwa Mungu, enda kama ule mama alikuwa amemwaga damu miaka 12, akajaribu waganga, akajaribu washawi, lakini akaamini na ndani ya moyo wake, nikigusa ili vazi la Yesu, mambo itakuwa sawa. Me, I remember mahali Mungu alikuwa amenikubalia niende wilderness sababu ni yeye na yale alikuwa nimefanya. The time nilisoma hii neno na nikalijua hili, hii milango yote ilifunguka. I believed like Paul and Silas. They believe their God is able to open the doors of the prison. Is it? Bwana asifiwe. Waliamini Mungu wao hakuna jambo hawezi. Meshach, Shadraka na Abednego wakaamini Mungu wao anaweza okoa kwa moto. That is the God we serve. Wholeheartedly. You don't think about it. You don't fear anyone. You don't compromise. It is God, and I walk this journey with God. God, I believe. Mungu hawezi kuacha. Because when you believe, He accompanies you. When you doubt, He withdraws. He leaves you to go with doubts. But if you walk, regardless how many years, regardless how many months, walk with Him. One day it will be a testimony of victory. Testimony of victory. But any shadow of doubt, the angels of the Lord withdraws. If they withdraw, you walk with doubts belongs to Satan. So believe throughout the journey. Whatever you are going through, trust in the Lord, believe in Him with no shadow of doubt. Don't listen to negative energy. Don't listen to voices. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu aliyeamini Mungu hana ushuhuda ya kwamba Mungu anatenda. Sema amen. Twende kwa Ibrahimu. Genesis 15, 5 to 6. Mimi naongea kuhusu kumwamini Mungu. Ujue Ibrahimu aliambiwa toka nchi yako uende nchi nitakayokuambia. Ibrahimu hakuwa na mtoto, hakuwa na chochote. Alikuwa na mali mingi, lakini aliacha akaamini Mungu. Sema amen. Alitembea na Mungu. Sikia ahadi atakayoambiwa na Mungu. Genesis. Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha usihesabu nyota. Kama unaweza kuzihesabu, akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Sikiza. Ibrahimu Toka nje. Nani anaweza hesabu nyota hapa? The stars. Who can count? Nobody. He was told, go and count. God knew that it's not possible to count, but he believed. Go to the next chapter. Akamwamini Mungu. Sikia neno. Akamwamini Mungu Bwana, naye akamhesabia jambo hii kuwa haki. Akamwamini Mungu kwa vile alimwambia toka uhesabu. Na akaambiwa hivi unaona nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Wale wamesoma Biblia, ilikuwa hivyo mwisho wake. Tunaitwa uzao wa nani? Na listen. Anamwamini Mungu na hana mtoto. Uzao wako utakuwaje na hujazaa? Ndiye akwambie nani hapa Edu uko na watoto ngapi? Nani? Mbili. Oh, huna, hujaoa. Basi sikia, nikwambie utakuwa na watoto 50. Utakuwa na watoto 5. Utakuwa na huna bibi labda hata huja identify. Yeye aliambiwa uzao wako utakuwa na wakati huo Ibrahimu anaitwa alikuwa na miaka ngapi? 75 years. Na unaambiwa utakuwa na uzao na utatoshana na hizi nyota. Lakini hapo nyinyi nasema Abrahamu akaamini Mungu. It is so simple. Just believe. Akianza kuangalia yeye, mimi. Mungu anaweza prophesy ni aseme you be very rich. Uanze kusema mimi niko na 85, utajiri gani naambiwa na bishop hapa? Wachana na Mungu vile atafanya. Kuna watu waliishi miaka 900. Methusela aliishi miaka ngapi? Bwana asifiwe. Kwani huyo Mungu alikufa? Ndiye jana, leo na hata milele. Akikuahidi kitu, wacha kuanza kutumia tu akili twako tudogo. Hau. Angalia. Sara anaambiwa utazaa. Although alisheka kwanza. Juu saa hii alikuwa miaka ngapi? 90. 90 years. Ukiambiwa utazaa, mama miaka 90 si unajua hata matiti haionekani. Ako flat. Lakini unaambiwa utanyonye? Si ni kuamini tu. Mungu anajua. Vile ataifurisha irudi maziwa, vile itasimama, achana na yeye. Akikuumba ulikuwa una doubt nini? Sema amen. Amini na utembee na hiyo matiti utanyonyesha. Unajua hii mashaka ndio inawasumbua. Hey, let me tell you. Mami hamjui. Na Mungu awasaidie mjue vile ana operate. Mungu anakoja umwamini. Juu anafanyaga mambo ambaye hauwezi fikiria. Hafanyagi kama vile tunafanya. Anafanya beyond ndio ujue ni Mungu. Anafanya kitofauti ndio mtukuse kama nani? Mungu. Bwana asifiwe. Ibrahimu akamwamini Mungu na akatembea safari hata kama ilikuwa na challenges. Na mwishowe anaitwa baba wa wengi ama baba yetu wa imani Ibrahimu. Wa uzao mingi. Uzao wa Ibrahimu ni sisi. Bwana asifiwe. 75 years. Akianza kuangalia miaka na ashughulie bibi ane matiti ndio haya nini maso ya binadamu. Angefanikiwa. Sasa naongea kuhusu kumwamini Mungu katika hiyo hali, atatenda katika jina la Yesu. Angalia Ezekieli, hatutasoma sote lakini nitatajataja. Akaulizwa na Mungu, akapelekwa kwa bonde la mifupa mikavu, akaulizwa kuhusu mifupa mikavu, akasema inaweza ishi. Alimwambia Mungu, wewe unajua. Lakini akaambiwa tabiri, na baadaye likawa jeshi kuu ile ikapata nyama, mifupa ilikuwa mikavu ya miaka na miaka, na ikawa mwanadamu. Hiyo unaweza jisomea katika kitabu ya Ezekiel. Ukiangalia katika Lazaro, kifo cha Lazaro, Yesu aliambia Martha nini? Ukiamini utaona utukufu wa Bwana.
Nini ilifanyika ya Lazaro? Alifanya nini? Hamjui Bible? Hamjui na hamtaki kuja Bible study. Bible study mnakuwaga watu 20 na mnataka kutumia hii neno. Uwezi exercise hii neno kama hujui neno. Akaambiwa ukiamini, twende katika John 11:40. John 11:40. John 11:40, sharp sharp. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ukiendelea hapo, Lazaro aliamka, akafufuka, akavalishwa mavazi. Maiti. Believing in God. That's all. Don't compare yourself with anything. Don't compare somebody like this. Unajua siku hizi watu wanaambiwa uko na leukemia sijui stage 4. Sasa hapo hapo hawaoni Mungu. Wanakumbuka na fulani alikuwa hivyo akakufa. Hata unakufa kabla. Sababu tayari una compare. It is the time to say, I believe that God is, my God is a healer, Jehovah Rapha. And walk with that one. Na ufunge masikio. Let me tell you, don't listen to voices. Believe. Mimi nasemaga Paulo na Sila wangekuwa na mashaka. Wakuta wafungwa waanze kuwaambia, unajua gerezani unaambiangwa, nimekaa 15 years, nimekaa 20. Na hiyo kesi uko naye ukompare na hao, si utakufa? It is the high time you believe in God who can do miracles. They believe in God na wakachukua hatua, naye ikagusa Mungu. Unajua the moment you keep on confessing negative, hiyo negative inakuwaga inakutangulia na unaipea nafasi. Lakini wakati utaamini Mungu na utembee na imani, utakuwa mshindi. Na hiyo nimesema victory. Lazarus akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii neno, and I want you to listen. The word goes ahead of the act. Mungu akasema na kuwe na nuru. Nini imetangulia kwanza? Si ni neno. Act ikafanyi, nuru ikafuata. Genesis chapter 1:3. Hii mambo yote tu ni kinywa chako inagojeaga unene na kuamini uwe Mungu tu na exercise neno lake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Tuendelee hapo mbele. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Nataka ushike hapo. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. What have started? Rudi nyuma, nataka ushike. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. First of all is declaring, ni kusema. Baada ya kusema, matendo inaonekana. Bwana asifiwe. Wakati unasema sitakufa, nitaishi. Neno sitakufa linafika mbele, kifo inasimamishwa, kuishi inafuata. Alafu testimony inafuata. Did you hear that? Kama umesikia inua mkono. You speak, alafu neno hilo linafuatiliwa na matendo. So the way I will not die, pa neno limesimamisha kifo. Nitaishi, kuishi inakuja. Nisimulie, ushuhuda inakuja. The word goes ahead of the act. Neno lazima litangulie. Siku ya leo ninaondoka. Favor is my portion. Good health is my portion. Then the act will follow. I walk in God's favor. You speak, then you move. You testify. Mumegadamishwa, Muna mdomo, muna neno, you don't exercise. You never see victory. Mimi kitu moja najua, hakuna jambo, hakuna mwamba siwezi pasua nikiwa na Yesu. Because when I carry the word, I'm meaning I have Jesus with me. And I proclaim that one walking with Jesus. So ni wapi tutatembea na Yesu ukose kuingia? Because when you say you declare favor, of course the angels of the Lord will go ahead of you. Mahali unaingia watakuwa wametuliza anga. Mahali ungeshukiwa ufukuswe, malaika wamekiria juu ulinena. Neno linatangulianga mbele yako. Sema amen. Kama mnashika inua mkono. Mimi ikiwa kama mnashika, tupigie Yesu makofi. Sababu mimi naamini nikinena haya tayari mbingu imesikia na itaanza kutekeleza. Mimi nikifika pale mambo inatendeka. Sema amen. Romans chapter 10 verse 9. You know, tukijua Mungu akasema hapana. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. What I have started. Nataka ushike hapo. Kunena kumetangulia, kuamini kumefuata. You know, we speak but we don't believe. Speaking is very easy. Hakuna silaha itakayowekwa kinyume yangu itafanikiwa, lakini mashaka inafuata. Hiyo neno linakosa uhai kutekeleza. Because the spirit of dying will strike you. Speaking is very easy. I find people here, morning division, declaring things. I wish you can declare and believe and you walk with that. Don't listen to other voices. What you declare, believe it, na utembee naye. Lakini as you declare, the moment immediately mashaka inaingia. Na mashaka inaingiaga within a second. Because you start comparing. Kuna tu vitu inaingiaga mwanadamu. Mi acha nikwambie, Mungu ukitembea naye hakuna mahali. Petro akiamini Mungu tu na afunge macho. Today I wish Yesu anaweza kuja aniambie, although hata saa hii anaendelea kunena. Na unajua ni life life, si wakati unasikiaga saa yake kupitia Roho Mtakatifu. Na Paulo alikuwa ameona miujiza ya Yesu. Sijui mashaka iliingia wapi. Akaambiwa Peter, hata singeangalia maji ningetembea hivi nikiangalia juu. Lakini the moment umeangalia hii, unakumbuka watu husema, watu hukufa, kuna wanyama, kuna nini, mashaka inaingia. Funga macho, funga masikio, tembea na imani. Don't start thinking, comparing. Funga macho, masikio, tembea na hiyo imani na utembee na hiyo neno. Sema amen. Na utafanikiwa katika safari hii tuko duniani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati neno la Mungu tunalinena linafanya kazi ndani ya maisha yako baada ya kunena na uamini. Sema amen. But saying is easy, but doubts. Aki Mungu sikudanganyi, amesema mi mahali mashaka yuko, I'm not there. I'm not there. And you see, you can imagine somebody bleeding for 12 years, but believed. Acha hii mnasema kuwekelewa mkono. Believing. Do you know what? And I tell you in Jesus' name. If a man of God, woman of God is anointed, and you live there believing, even this trouser, if you touch, things will change. It will be like that. It will happen. Believing, I shake your hand with faith. Uendi na mashaka, mimi najua nikisalimia mtumishi kuna mambo itabadilika. It will happen. Unajua Mungu utasema moyo. Utasema imani uko naye, haiwezi kuwaigiza. Haiwezi. Lazima atimize kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. You know, when you keep on repeating the word of God in your life, Na umemeditate neno lake na una exercise na unalisema kwa imani na kwa moyo wote, hakuna siku Mungu atakosa kutenda. Do you know you can earn yourself many, many years in this life? I will live long. But you must to live to do what? To testify. I love David. David was going through hell. And to an extent he felt, I, kwa nini mwisho wangu? But he reversed everything by confessing, I will not die, but I will live to testify the goodness of the Lord, not anywhere else, in the land of the living. Hali yangu itaisha na nitakuja kusema ukuu wako Bwana. Mashida haya ninayopitia, Mungu utanisuluhishia juu neno lako linasema. Lakini nani atasema neno? Hata hujui Biblia. Hii neno ukalijua, utaswim kwa amani katika safari ya wokovu. Utatembea hata kama ni challenge gani, because you know the word. Unajua fulani alipitia haya na Mungu ukamshindania, utakwambia, utakuwa hata unamia. Angalia David. David wakati aliona Goliath, because he knew God, he believed in God, he just spoke. Siku ya leo wewe Goliath, sikia neno limetaguri leo hii, nyama yako nama hii unaona hivi na hivi ilitendeka. So the word goes first, the acts follows. Angenyamaza na kuambia hata wa leo hatungesikia Daudi aliyoshinda Goliath. Kila mtu ukiangalia hata Meshaki, Shadraka na Abednego, Mungu aliyekuwa na baba zetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, leo hii we mfalme Nebukadneza, hatutainamia miungu yako. Mungu wetu anaweza kutuokoa. Do you listen? Waliamini Mungu anaweza okoa kwa moto. Ilitendeka ama haikutendeka? Nini litagulia? Sikia. Joshua akasema leo hii kitu ya kwanza ni kuamini, jua lisimame, mwezi usimame. Mungu anagojaga hapo. Ukisema malaika wana act, chwa, jua linasimamishwa, chwa, mwezi usimame. Mtu wetu amesema uko duniani, umeamini na umesema. Lakini I remember one day nilienda mazishi Murang'a. Tulikuwa na branch moja kanisa huko Murang'a, na tukawa tumeenda mazishi. Nikihubiri nikasikia neno limeanguka ndani yangu. Ndio watu wajue hiyo neno. Juu mimi ni mazishi naenda kuhubiri, siongeagi kuhusu maiti. Because there's nothing I can change, is it? Unless Mungu aniambie atafufuka. Nikawaambia, na ndio mjue hii neno nimehubiri ni Mungu. Kabla mwili ije iteremshwe chini, hii mnaona vumbi, Mungu atakutanyesha. And I did not doubt. Do you know, wakati mchanga inatupwa, hata watu hawakumalizia. Kulinyesha mvua, watu wakaingia kwa manyumba wote na hema. I just believed God. Na sikutaka doubt, na sikutaka nini. Nilisikia ndani ya roho na leo hii ndio mjue ujumbe nimeleta hapa ni Mungu alitumana, mtaona hii. The following day nilipata masimu mingi, hii na kweli mtumishi wa Mungu na mambo kama haya. With no doubts. If you go and say kwa jina la Yesu, unajua Mungu hawezi aibisha neno lake. God will always back his word. Let me tell you, God will always back his word. Hakuna kitu Mungu anapendanga. Tamu ni nani atakaye niamini nitembee na yeye nijidhihirishe? Because God wants to manifest himself through us, me and you. Anataka ajitukuse. Mimi ni Mungu naponya through him, through you. Mungu anasema masikini wanao chini nitawainua, niwaketishe na wafalme. Walk with that word. One day utaketi na hawa wafalme. Exercise his word.
Neno linasema we Mungu unayenena, masikini utawainua uwaketishe. I believe in your name and I'm walking that journey of sitting down with the kings, dining with the kings. You will. You will. Lakini when you are full of doubt, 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 comparing, mpaka you lose hope. You know, sometimes I look at people, when you talk to me, I can tell you have lost hope. It's very dangerous. Unless you don't know you are God. If you know you are God, this word I always repeat, you do exploit. Exploit is victory. Sema amen. You'll be successful in everything you do. Mungu ni nini hawezi? Shughuli zake akiwa kwenye kiti cha enzi ni sisi wanadamu. Anatushughulikia usiku na mchana. Sema amen. Hallelujah. As I wind up, nataka ujiulize, Mungu ulimkiri ukasema mimi leo hiyo kwa kinywa changu nimemkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, nimemwamini. What does that mean? Umemwaminia uhai wako, safari yako ya wokovu, maisha yako unapitia, you surrender to Jesus. So whatever circumstances you go through, none of these circumstances will kill you or finish you. Itakuwa unakiri ushindi kila saa. Sema amen. Kwa sababu umemkiri na umekubali kutembea na yeye. Hali yote unayopitia, hali yoyote, mashida na madhiki na kilio, usimuache Yesu. Zidi kukiri na ushindi utakuwa wako dakika ya mwisho. We are talking about victory. You can overcome anything. Ni jambo gani asiyoliweza? Sema amen. Lakini mashaka, mashaka, doubts. Hey, itawezekanaje? Mimi nacholeanga Mungu kikitu. I plan things. Elder Nyaga knows. Tulipoanza kujenga hii kanisa, ulikuwa umeniambia sababu ni haraka tujenge ya mabati. Nimwambia as Jesus live. Kama Mungu aishivyo, hatutajenga mabati. Hatuwezi toka mabati twende mabati. Na nina tulichora kinyumba kubwa. And he did it. Mungu anatembeanga kulingana na vile utambeba. Nimewaambia hapa, ukimbeba kama chief atatenda kama, ukimbeba kama Mungu atatenda kama Mungu. Tusimame na miguu. Tusimame na miguu. Tayari umejua kuhusu kumwamini Mungu katika masigara yote. Wacha niwaambie wapendwa, never walk with doubt. Let me tell you, there are some offices I walk because of believing in God, and I've gone there knowing I will enter. Instead of being asked, where are you going, they salute you. Hello, sir. Morning, sir. Morning too. Because umeenda ukijua I'll make it. Nitapasua, nitaingia. Nobody will ask you a question. You'll walk na uende na utembee na sema amen. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tumefika mwisho wa ibada. Sema Bwana Yesu, nainua mikono yangu ishara ya kusurrender kwako. Mimi ni muda mrefu nimekuwa sijaamini neno lako, nimekuwa na roho ya mashaka. Yesu, kuanzia leo naomba unisamehe, na kuanzia siku ya leo nitatembea pamoja na wewe, nitakuamini katika hali yote napitia, nitakutumainia, nitakuamini. Nimekataa roho ya mashaka katika masigara yote, in the mighty name of Jesus. Sema, nimekataa roho ya mashaka, nimekataa roho ya mashaka. Bwana, nimekuamini, nimekuaminia maisha yangu, nimekuaminia ndoa yangu, nimekuaminia biashara yangu, nimekuaminia chochote ninayopitia. Ugonjwa huyu Ulio ndani yangu ninakuaminia utaniponya, na tayari nimepona katika jina la Yesu. Sitakubali roho yote ya mashaka katika safari yangu ya wokovu. Nitakuamini katika hali yoyote. Sema amen. Yesu anasema upitapo kwenye maji mengi sitakuacha, kwenye moto sitakuacha. What you need is to take that word. Jesus, you said, you never leave me, you never forsake me, you hold me, you walk with me. Walk with that word. Whatever situation you find yourself, just confess. Even if it's the book of Isaiah 41 verse 10, enda useme, mimi nakuamini Mungu. Neno lako nasema, umenishika kwa mkono wako wa kulia. Nisiogope, nisifadhaike. Katika hali yote ninakuamini, na ubebe hiyo neno. Kwani niambiwa nani? Hebu wekea watu hapo tusome. Tusome wote. Soma na sauti. Endelea. Mpaka 13. Mpaka wewe vile watu wako watafanywa. Na useme ukiwa ndani ya roho. Unajua hao waliona chuki ni wale wanakuendea kwa waganga, uchawi, wivu, mambo mengi. Hao wote wataangamia. Enda hiyo ingine. Ehe, hiyo ni nini? Baada ya kutembea na Mungu kumwamini, hizo vita zote atapigana, ataibisha adui, waliokusengenya, waliopanga vita, waliofanya haya yote. Tembeaga na hizo maneno. Si mujue siri ya Mungu. Si usomange Isaiah is my portion. Nani atakubali kujaga Bible study tujue neno? Mimi nikaa ni nyinyi. Wacha hivyo nasikia mkiambia watoto wanakuja mnafika papa 6. Kuna mmoja alifika 5 asubuhi na kanisa anafikaga. Na hiyo CCTV nitatoa. Watoto kwenda kukula mnakuja mapema. Lakini huwezi kuja wakati ya Bible study tukulishe hii neno ulipende. Mimi nimeishi na hii maneno. Juu najua neno, nasoma. Mungu anasema huyu amesoma neno langu, lazima nilitimize. Sema amen. Maliza hiyo ingine. Alafu nini mnafadhaika nyinyi watoto? Tupigie Yesu makofi. Shangilia Yesu! Those who know their